Akaanza urafiki na Kolo kwa sababu alikuwa na chamba Cindy. Kolo naye akakuwa mwerevu, hakumwambia ukweli hapo hapo, akamtema. Kolo maisha yake imeendelea saa hii, ako na iPhone 17, anaishi kwa nyumba mzuri, ana haya gari, hata kama na haya ni gari nzuri, na yeye anaomba lift kwa Chicha akitaka kwenda nayo huko, inamuuma. Ndio maana unaona na yap TikTok, inamuuma. Inamuuma. Ukiambia mtu ukweli kidogo hivi, wakati amekupoka naye umebasi kidogo, sasa anaanza kuoza, anaitake it as a content, anaenda anafungua live kwanza kusema vitu kwetu ya muhusu na nini. Alikuwa kwa ndoa na sister yangu, ndoa ikaharibika. Sister yangu amejimanufaa kwa kununua hadi gari. Hata kama tunaona na kuroboi ni kwetu, yeye kwao hana nini? Nafasi wako uonge jomoko ne wuotho akia ni gimanyo kuma ne kan tent mar catering nitie mondo ging'e ni jokata notiyo gi pesa di, mali safi noorne pesa di, gi to pesa gi be otiyo koso ok otiyo. Mago e gik mane otero kata diek moko Nyasachiel. Walai. Wacha nipige shot. Gik moko samoro motero jomoko kuno gin ma neno ni gik moko manotimore kanyo ne gin ang'o? Eh? Ukuodo wi ji. Ukuodo wi ji. To munaibisha watu sana. Hizo ni aibu yenye haifai kutoka kwa wanaume. Siongelelei wanawake, jua mwanamke mwenye alikuwa hapo walikuwa wachache sana. Na they represented very well. But chuo mon. Chuo mon. To. Chuo mon. Ng'ado kik ubi e liend mag kata ma ka ng'atwa moro dhi, weuru aweya deal gi familia na owuon. Ring'o goli kae idhi chamo ring'o ma Homa Bay to pod ikweche i Homa Bay. Umetoka hapa, umebebwa, umepewa lift, umeenda kwa matanga. Umefika kwa matanga, umekula nyama ya bure, umepewa microphone, umejulikana kwa hiyo kijiji, ukaongea. Umetoka kwa hiyo matanga, haujatoa hata sadaka, hujatoa hata shilingi, huja hata kukaa hata na mwenye matanga muombolezane pamoja, umuhimize kiroho. Eh? Hujamfanyia hivyo. Ngoja nipige brufen. Hujamsaidia. Alafu the only thing enye unataka kutoka nao kwa matanga hapo ni kuchambana. Kuchambana surely. Hujafika kwako, bado unachambana tu kwa njia. Rudi hata nyumbani, kaa hata chini kwanza, ongea with the spirit of your house in Nairobi, then anza hizo shughuli zako. Fika kwako, kwa nyumba yako kama hii ya Banji, anza kuongea, anza kuomba, beba. Pandisheni chicha. Surely. Beberi moderator, weka chicha juu. Chicha.
Niaje?
Ni nini nasikia mnapigana pigana kwa barabara na hata mjafika ama Nairobi?
Umetuma?
Nakwambia sister yako.
Hey.
Ndio nashangaa sasa, sisi hata hatujamaliza safari, mtu ushaanza kuchambana matusi mpaka nashindwa shida ni nini? Yeah?
Yeah, hiyo iko sawa.
Tukienda safari mahali kama watu tumeenda mazishi. Ngoja ikuwe ni mazishi yawa. Tumeenda kuomboleza na mwenzetu.
Hiyo iko sawa
Sio mambo tena kutafuta chai, kutafuta nini, huyu mtu kwao wanaishi namna gani, huyu wako namna hii. Ah ah.
Hizo ndio vitu nakataza hapa. Kuna wengine niliona hadi mattress. Mattress.
Mtu anaenda kuzumu mpaka mattress ya mtu, anataka kuzumu mpaka choo, anataka kuzumu kila kitu guys. Sometimes
Alafu imeonekana you guys you ask for too much on your way.
Waja nikwambie hivi Evans, kila mtu ako na fans wake, kila mtu ako na haki ya kuomba na watu wake vile anajua. That one has no issue, sababu si hata we ni muombi, mimi ni muombi.
Nilitoka kwa waombi kaka.
Ah, ulitoka kwa waombi wagani?
Siku hizi ya magiva.
Ah, giver wapi?
Hiva wapi?
Huyo nani ananiongelesha?
Ni King Master.
Siku hizi I am a gifter. I'm not a beggar.
But I give you what? You are a beggar like people. Why are you in TikTok, my friend? Fuck you.
Who is talking to you?
Unaniongelea unaniongelea aje wewe?
Who is talking to that you?
Na wewe mwenyewe hata kwenu huwezi jengea mama yako wewe.
Wewe, nani anakuongelesha King Master? Wewe usiniguze kidonda juu hata lift ulipewa wewe ngulusumu wewe. Hata lift ulipewa wewe kijana, usikuwa unaniongelesha. Fika kwa kiwango yangu ama ya Kolo ndio uanze kuaddress. Katakataka ya municipal. Kwenda huko na umebebwa kaa takataka, unaenda una beg beg hadi kwa matanga. Useless generation. Enda ufungue live unikanyage takataka hii. Umebebwa kaa dustbin, umewekwa mbele. Umebebwa kaa useless maggot. Alafu uko na mdomo hata ya kuniongelesha. Umepewa lift. Lift. Useless. Wewe hata uko na nguvu ya kuniongelesha wewe. You look like a lost parcel kwa gari ya mtu. Unakaa unaringaringa nao ukiflex, unadhani you are making sense. Useless. Unakuja kuniambia nini? Ati I am a beggar. Do I beg like you? Do I shake my balls on TikTok? Manga. Do I shake my balls? Ha. Huyo naambia nani? Ati I am a beggar. Go shout to your family and your people, not me. Go and shout to people you sleep with, not me. Me, I'm not your type or your level. Manga. I am a beggar. Do you want me to, unataka kunicount mahali una count your useless friends? Manga. I am a beggar. Nani nishai kuja nikamwomba pesa hapa of late? I am a gifter. I am level 26 in both. Wewe uko level 20 juu ulikuwa unatumia akaunti ya mtu. Manga. Wewe uko na hata nguvu ya kuniambia mtu mwenye aliwekwa na dadangu. Sasa wewe hata uko na level ya kuniaddress, hata ya kukua na mimi. Kama mdogo wangu ndiye alikuweka na kakupiga na kakukanyaga na kakutumia na kakutupa kama wasted garbage. Do you even have guts to talk to me? I am above you in life, in education, financially, spiritually, hata kwa Mungu mwenyewe niko mbele hata kukushinda. Jachien. Ing'ama nyalo ng'ama kwa lift. Okwa lift ir chicha be live. Owacho ang'o? Ok inyal kata afford chulo ena coach beda beda yori. Kujipendekeza tu kwa mtu na lift. Si ungelipa hata ena coach kama ungekuwa na pesa. Ungelipa hata ena coach. Ena coach tuoma bei ni 1500. Si angeenda lipe ena coach. Begging hadi kwa matanga. Ati ya mabega. You want me to involve me in those your useless things? Manga. King Master, you don't even have a guts. You should be talking to me. In fact, ili ukuwa unaniongelesha unakuwa like umeomba hata ruhusa. Manga. Reject. Obedo rejected gi nyaminwa, obedo rejected gi family, obedo rejected nyaka gi ex girlfriend ne, obedo rejected gi osiepene.
Siku hizi ndio unajipendeza pendeza kwa mtu. Watu. Manga. Na tunakuja unaniambia mabega. Do I beg like you? Do I shake? Bisa neno manda i TikTok. Ah? Na toka bisa nena. Bisa nena ka chung ka ayiengo manda ni mondo amor jo Amerika orna 150 kata red. Hey, atiyo tija. Mjinga. Nafanya kazi yangu. Ha. Bisa nena ka simp kuom ji. E inbox. Mar mon. Noorna pesa. Fair. Yalewe liel. Idhi e liel ionge kata mpango, ionge kata wich. Kata mar console jogo. Manga. Teacher, I don't want to hear from that idiot. Alafu anakuja hapa kuna guts ya kukuja kuniambia ati I am a beggar like you. Do you beg because I beg or you should be begging on your own? Like even if you are begging, are you begging because I am begging or you should be begging on your own and having your own life? Wewe unakuja kuniambia nini? Nimepandisha Chicha, sijakupandisha wewe uniongeleshe, sawa? Philip, pandisheni Philip. Manga. Eh, na wewe King Master wewe usikuwe unani soko soko. Eh, mimi si wa kusokoiwa. Hey, I don't talk but if you poke my eye, I bust your head. Na lipua kichwa yako. Mimi you don't poke my eye. Ti I beg. Ay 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 nini? Eh? Eh. Mimi naweza kaa hapa hata bila hat me. I'm comfortable. And I'll go back, pay my rent 31 32,000 and I relax. Kama ni gari nataka kuflex na flex na gari za kahaya zangu. Nimepewa, I have signed contract with them. I have a freedom to ride them where I want and flex with them. That is my job. Wewe uko na nini yenye unafanya yenye hata unaweza ambia mtu nimeandikwa kazi nafanya hii? Ndio ukuje uniambie. I have my own company, naweza onyesha hadi card. Hata kama ni kidogo ya kahaya ni yangu. Generali unasemaje? Eh,
Evans,
Teacher, ambia huyo mtu asikuwa ananiongelesha kwa live yake. Kama kuna maneno na mimi akuje na akaunti yake na niambie hivi na hivi na hivi.
Okay.
Mtaongeleshana na yeye kivyenu. Mimi
Okay. So this is what it was Chicha talking first.
Mbona una mute?
So sijui amalize kwanza ama nianze kwanza.
Haya, so Evans,
Yeah.
mimi nimetulia mahali naambiwa pia, yani sasa mimi nitateseka. Sisa yako ametoka kuni address tena kusikia Evans tena pia ananitusi. Ni nini sasa swali?
Mimi sijakutaja Chicha, sijakutusi. Mbona nikutusi?
Hiyo na shida tunatafutia kuna maneno mingi like
Tangu kuna watu 1000 hapa. Tangu nianze hii live nimetaja jina ya mtu?
Chicha hata hajakutaja popote, hajakuita anywhere. Jina yako hata haijatajwa.
Iko histo
Kwanza hata kuna jina mtu imetajwa hapo.
hao hao watu wa comment section wana
Na vita ya mtu kama kuna vita ya Cindy na yeye ako na machungu na yeye amtafute. Cindy anakuanga na platform kubwa sana, si kwa Evans.
Sasa sawa sawa. So Evans, nilikuwa nasema hivi. Unajua hii TikTok kila mtu ako na platform yake. Let's sober up. Kila mtu ako na platform yake. Wewe kuna kila mtu vile Mungu amembariki. Kama wewe umetoka umegraduate kwa kutoka kwa klasi ya kuomba, ombea wengine pia wa graduate pia watoke hapo. Trolling each other hapa haitatusaidia kwa hii TikTok, sababu hakuna mtu haombi, ndugu yangu, na mtu anaomba unapata. Wengine tumeomba ndio sababu tumeonekana watu sahihi, otherwise tungejifanya tuko nayo.
Ah, mimi nilikuwa nasema ni aibu. Kuna wengine ilionekana kwa matanga watu hata wajazika. Chicha, tuseme ukweli. Chicha, ukitoka unaenda kusaidia mtu kwa matanga, haukwangi na mpango.
Yeah. Mimi nilikuwa na mtu uko na mpango, Okay, wacha nikwambie Evans.
Yes, lazima ukuwe na mpango. Huko hatujaenda furaha, huko hatujaenda sherehe, huko hatujaenda kujifanya na maviatu za 150, huko hatujaenda
Ile kitu
Evans.
kuflex kwa boma ya mtu ni kama sisi ndio wenye boma.
Hiyo huyo jamaa anasema nini?
Unaona?
Evans yo, Evans let me Evans yo.
Ngoja Philip, bado namaliza. Namaliza. Huko hatujaenda kujifanya ati sisi sasa ndio marafiki kushinda marafiki wengine. Unaona? Kuna marafiki wenye hata walibaki hapa lakini wamefanya vitu kushinda hata wenye walienda huko. Unaona? True friends hawakujangi kujibrag, kubrag, kubrag. Hawakujangi hivyo. True friends kuwa na uwezo ya kuenda kwa matanga, napanda ena coach.
For that for that for that reason, for that reason, for that reason.
Unaona? Chicha, bado namalizia. Umeniuliza swali la kujibu. Ningekuwa na uwezo ya kwenda, ningepanda ena coach naenda. Mtu kama Cindy hakukuwa na maybe hata uwezo ya fuel ama nini, ako na uwezo ya ndege, anapanda ndege, anafanya nini? Anaenda. Collins alikuwa na uwezo ya kupata kahaya ambaye amenipromote mimi. Clean money. Amenipromote. See, that is a true friend. Amenipromote. Mimi hiyo sasa naongelelea biashara yangu. Akaenda. Unaona? Wewe hauna mpango, tamaa zako ni mbele kushinda uwezekano wako, unaenda una beg kwa matanga, surely matanga. Yeah.
Aya, hebu nikuulize Evans, kuna mtu alikuwa live akibeg? Kuna mtu alibeg surely?
Wachana.
Wengine wanataka hata wanunuliwe samaki kutoka Homa Bay, samaki.
Chicha.
Ha!
Mtu alikuwa anabeg online.
Mokopek.
Si nakwambia, na mimi sijataja mtu, hiyo nilikuwa naongea in general.
Si ni mimi pekee ndio nilikuwa live ama?
Sasa wengine washaanza kujishukushuku, wanakuja hapa na ukali yao wanaleta. Nitawapasua kichwa mimi. Ha! Kunayo, ndio maana mimi naongea, nasema general, nimeongelelea general. Sasa wengine wameanza kujishuku, wanajiletaleta. Eh? Wanajiletaleta na mahasira zao, hazinifikii na hazitawahi nigusa. Unaona? Generali, ongea.
Okay, thank you, Evans. So first of all, let me start with what Chicha has just said. Eti not kila mtu anaenda kuomba. Okay, kukua live kwa matanga is not bad. You can be there to show us what is going on because there are some people wenye hawana hiyo uwezo wa kufika. But kuomba is not only kufika hapa na kuanza kusema nitumie nitumie.
Yes.
Okay, uko kwa burial, mbona utuwekee namba yako? Mbona usiweke namba ya yule mwenye amefiwa? Why are you putting your number in the screen?
Yes.
We are not interested to call you or to anything to do with you. Why are you putting your number hapo kwa screen?
Umeenda kwa msiba.
Number one.
Msiba. Si sherehe. Ingekuwa sherehe, weka namba, tutakusupport.
Yeah, that is the first question.
Tutakupea pesa. Umeenda kwa msiba, umeenda kuomboleza, umejifanya wewe ni rafiki wa hali ya juu. Wewe you are there for your friend.
Yeah.
Why do you beg on their burial?
So
Si kila mtu angoje matanga yake.
that is number one. Nyinyi beggars ni beggars, levels ndio tofauti. But ukiwa kwa mazishi ya mtu, wacha kutuwekea hapo namba yako.
Aibu, tell them ni aibu.
We are not interested with it.
Aibu.
Number two,
Hebu kidogo comment section, hebu tutaje hao watu comment section. Kuna mtu alikuwa ameweka, nakumbuka sticker nilikuwa nimeweka ni ya kuambia mali safi pole.
no, hatuongelei tu burial ya jana pekee.
Nani alikuwa ameweka namba?
I'm not only talking about yesterday's burial, Mr.
Haya, hebu tuandikie comment section tujue.
Peter. Okay. Number two, there is something that is going on hapa kwa TikTok. Tukiwa hapa venye tuko, si ndio?
Shame.
There are 1.3K people. We already know that you are a celeb. Ukienda hapo kwa mazishi, tunakujua, haina shida, tunakujua.
Hakuna celeb TikTok.
Hebu ngoja kidogo, generali, generali, ngoja, ngoja, ngoja.
Acha tu, just let me finish, teacher.
Wewe kidogo kidogo. Kidogo kidogo, dakika moja. Let me interrupt kidogo. Charity. Sipishanangi, nimekukulima block kwa live yangu, sipishanangi na watu wako na akili nusu kama wewe. Akili ndogo kama sabuni ya lodging, ati wewe na King. Mimi niliweka namba kwa kuma ya mamako, takataka hii, kumanyoko.
Na kama tuliweka namba
Sasa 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 unanikatiza ndio utusiane.
Idiot. Kwa live yangu nilikuwa nimeweka sticker. Usinilete ujinga zako hapo.
Okay, let me finish then sasa mtusiane.
Nyoko.
Number two, Evans, wanajichukuanga maceleb. Sasa acha tu niwaite hivyo ndo wasikie vizuri.
Oh, sema tu celeb.
Unaona?
Okay, celebrities.
Sasa ma celebrities, we already know that you are celebrities. Unaona? Mkienda kwa mazishi, go there because you feel the pain of that individual ama people wenye wamepoteza watu wao.
Yes.
Usiache kufika hapo kwa gate uanze kutuonyesha bwana, ona venye hicho inakaa na kwa kina wao wanakaa aje. Alafu not only the people wenye uko kwa ground, wewe uko kwa comment section you are telling us how na venye anajifanyanga huku TikTok, kwani kwao inakuanga hivi bana. There are just some respect kwanza hapo ikifika kwa mazishi, tuke tu na kaheshima yetu. Hata ukiona mattress imeharibika ni mbaya hapo kwa mabati, hiyo ni yao. We are not interested kwa the mattress, we are interested ni nini inaendelea pale. They are feeling that pain, unaona?
Kwa sisi tumeongelelea kila kitu yenye tulikuwa tumeona, hatuja specify ni nani.
Na kama na kama hao watu wangekuwa na uwezo,
Comment section ndio amewataja. Sisi tunaongelelea norms zenye zinafanyika kwa matanga but hazipendezi.
yeah, kama hao watu
Philip,
Yeah.
wangekuwa na uwezo.
kitu ya kwanza hakunanga celeb hapa TikTok because some of us out of
Chicha, just let me finish, then
Sasa unaona
TikTok
you when your turn
Chicha, when
hatujulikani,
comes you will.
somebody comes and explain himself, he becomes
hatujulikani out of TikTok.
Chicha, Chicha
a victim. Unaona?
Yeah.
utamaliza, acha tu ni nini, let me just land.
Mtu akikuja ajielezee anakuwa victim. Sasa wewe ili uachane na hii story ama isikuwe na kuguza, wacha tuongee kwa vitu zenye tuliona live.
Yeah, it's not the, then you will talk. Number this is the thing bwana. Mattress iko kwa, okay, I'm not calling any names.
Forget it.
But Mr. Evans, mattress iko kwa mabati ndio. Hao watu wangekuwa na uwezo ya kununua mattresses nzuri ama kujenga boma nzuri, hata wangekuja TikTok kuomba usaidizi for burials.
Philip, can you call out the person mwenye alizoom mpaka mattress kwa mabati because that's wrong. Hamutaweka makosa ya mtu mmoja ilandi kwa watu wote.
Tunaongelelea general, unaona?
I'm not talking about you, Chicha.
Can you just tell them because skiza, I know it's not about me, but someone might be joining this live afikiria hata ni Chicha.
I'm calling the things that happened. I'm not going to call any name.
Can you space guys, tusemange ukweli guys.
Mbona una feel like you are being attacked? Why are you feeling you are being
Yeah, it's not no because Philip skiza, because I was there, nilikuwa stream.
Hauoni hapa comment section wanaandika?
Kama kuna mtu alizoom alizoom hata vile mtu anaishi, that's wrong.
Ndio hiyo umeona kwa comment section.
Because tulienda mazishi, tulienda kuomboresha, hatukwenda chai.
Ndio hiyo umeona kwa comment section washaandika. Okay, Chicha, wewe ulipoteza mtu wako.
Winnie kauliza mama yako hivyo takataka hii.
Sasa
Ehe, endelea.
so, ushaona, just chill, let me land.
Wewe BFF wangu unafanya nini hapa na tuli break up?
Acha kukua nini? Acha kufeel the pain. But aya, that is the second thing yenye nimemention. And we are not only talking about hii burial ya kina Malisafi. These are things that we have been doing. Kuna wengine wanaendangi hadi burial na wanabebanga na makondom. We know what you are doing there. Umeacha nyumba yako mnaenda kunini huko, watu wa familia wanabaki wakicomplain. Yeah? Umechafua macompound na condom while people are wanaomboleza. Number three, fika kwa hiyo mazishi, achana nayo, sio lazima uende. We know that hauendi hapo because kuna wenye walienda kwa kina Malisafi. Hamkuenda hapo because mna feel the pain of Malisafi, kwa sababu wengine wengi wenu ndio hata mnachambanga Malisafi. Mlienda pale for publicity. Si tunajuanga hadi huwa mna complain wengine kama mjapewa microphone.
Wewe Philip, Philip, Philip sikiza, Philip sikiza pia.
Chicha, just relax.
Ukisema tunachambanga mali safi, wacha nikurekebishe kitu moja.
Chicha, yeah. Sijasema, I'm not mentioning names. Just let me. God.
Kuchambana TikTok it's normal. Malisafi is ni godfather wa kuchamba.
Why are you explaining yourself?
Yeye hata ndio manager wetu.
Why are you doing much of explanations?
Sikiza. Kwa hivyo usianze kusema eti tunachamba Malisafi tulienda.
Just let me land. Just let me land. Okay, chill.
Malisafi wenye alichamba pia wali come through.
God. Chill. Relax.
Malisafi pia mwenyewe ni mchambaji, is the godfather of kuchamba.
Chicha. It's okay.
Sawa?
Chicha, relax.
Yeah, but sasa usiseme
Utaniambia nikimaliza.
eti wengine wanachambanga Malisafi. Kuchamba it's normal.
Kuchamba like kutusi, achana na kuchamba like Chicha.
Popular nikome. Popular. Wacha
Yeah, okay.
Ah,
kunimute.
God.
popular kumute.
Just let me land. Chicha, una feel vibaya juu ulikuwa kwa mazishi, kwani wewe pia kuna kitu ulifanya vibaya? You are feeling so personal about whatever I'm saying.
No, like unasema eti Malisafi anachambanga watu. Kuchambana ni sawa. Si Malisafi anachamba watu na tulienda.
No, bwana, okay.
Kwanza mimi aliwahi nikanyaga vibaya sana.
Maybe nimesema kuchamba Okay, I'm talking about now the personal things. Acha niseme kuchamba na chamba. Umeenda kwa kina mtu umeanza kutusi venye kwao inakaa. Hiyo ndio kuchamba naongelelea. I'm not talking kuchamba ya hii nini. So sorry, maybe I used the incorrect one.
Yeah, watu wenye wanaenda kuangalia boma ya watu, umeenda huko kusupport, si kuanikana na kusema venye boma ya watu inakaa.
This is the thing. Majority of you people, yeah, majority
Tunaongelelea general.
of you,
Guys, ikikuguza jua hiyo pepo imetoka ndani yako.
yeah.
Hatuna ubaya, tunasema tu vitu general.
Me siko personal because I was not there.
Hatuna personal, vitu zinaonekananga kwa matanga zote, ndio leo tumeamua tujadiliane.
This is the thing. Yeah.
Na kama imeguza mtu, beba hiyo msiba peke yako na kwako, usituletee hasira.
Evans, these people we know. Majority of them go there for publicity. Wanaendanga pale watufungulie live. Kwanza, if it is very possible, si mazishi ni moja, Evans. Mtu akiongea na microphone ni moja, si ndio?
Yeah.
Acha hata basi yule mwenye amefiwa apeane simu yake ndio ikuwe live so that we see wenye hatujafika. Sio eti wewe uko kwa ya Chicha yawa.
Philip, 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 you are talking from the
Chicha, relax.
Philip, they're
jealousy side of you.
I'm not talking out
Najua siko huyu
allowed to go
of
mtu,
live,
jealousy.
but wewe pia watu wakiendanga matanga yoyote, mtu
but they beg too much on their lives.
I'm King nani Chicha, Chicha relax.
yoyote ako na haki ya kuingia live, hata ule ako na followers 1,000 anaweza ingia live.
Chicha relax. Chicha relax.
Sasa huwezi wekea watu defense eti we watu hawafai kuingia. Hey boss, kwani wewe pia ushakuwa ndio mwalimu, wewe ndio wa kulecture watu kuambia watu vile wanafaa kufanya?
Chicha relax. I'm giving out an opinion. I'm not saying that do that. Nasema opinion.
No, mtu yote anafaa kuingia live,
Ati wamevaa
The phone is yours.
hakuna shida.
vest kwa boma ya wenyewe.
Chicha relax.
But sasa ukisema
I'm giving out my mind.
and waja na kitu ya kwanza jua mimi niseme hivi, me I'm not a celeb. Me I'm not a celeb. Kindly mnitoe kwa hiyo part.
Kwani Chicha, wewe ndio ulikuwa unaombaomba, mbona una feel pain kuliko hata wenye wameitwa majina?
Mimi sio celeb. No, mimi sio nini. Shida ni unapita kando kando. Hata kama kuna watu wako hapo na chamba.
Sipiti kando kando. Chicha, I don't even know you personally, so relax.
Ha?
I finish my point and then you have the microphone.
No, huwezi kuja kuambia watu eti mnafaa kuenda mahali fulani hamfai kuvaa ingia live. Huyu fulani anafaa kuingia live.
Am I talking up?
Oh, wapi?
God, yeah.
Na mwenye unasema shukisha, utaongoja sana.
Okay. Okay, finish first.
Hapa niko hapa juu ya friendship level niko nao na Evans.
Maliza kwanza basi. Just finish.
Kwa hivyo wewe utaandika shukisha hapo mpaka umema sikuembe kwa matatu.
We are not talking here because of Evans or okay, Chicha.
Hatushuki?
Unamaanisha you are broke.
Hmm? Philip, Philip, can we have a sober discussion like bila kuingiliana?
Sasa that is what I'm trying to do.
Nasema hivi ndugu yangu.
Now, and Chicha, having a sober conversation is we take
Ndugu yangu nasema hivi.
Watu wanalishwa.
turns. I talk, I finish, you pick it from there. You don't cut me. That is what we call sober conversation.
Bila kuficha, wewe uko sawa, but kuna mbegu zingine uli
Unaona? Sasa, okay, that was just an opinion. I'm not saying that we do that. Okay, sawa, tuko kwa burial, si ndio? We are interested to see mtu anaongea. Why are you showing us that the gate whatsoever? That one tumeachana. Bwana, number 4. Nilikuwa nasema kama huwezi fika wachana nayo. Hii mambo ya kuenda unaanza kutuomba. Unaomba kuliko hadi wenye wamefiwa, jamani. Like, do you even feel shame? You beg more than the people wenye wamefiwa. It's like you are the one who baba yako amekufa ama mama yako ama sister yako. There is nothing that is very painful than losing somebody who is close to you. Ama mtu wa karibu nawe. Like, it's very painful.
Philip, ongelelea hadi mavazi.
Na I'm coming there. Nakuja huko.
Ongelelea hadi mavazi.
Hakuna venye utafika mahali uanze kutuomba. Tungekuwa na uwezo ya kufika tungefika. Uache kutuomba utuambie venye fuel. Okay, ukitoka na gari na unajua huwezi fuel gari yako, achana na gari. Unaona? Kama una pesa ya chakula, kaa kwako, lala njaa kwako, kwa sababu wale pia wa mazishi wanachanga hiyo pesa ya chakula. Who is this calling me? Mwenye anacall acha kunicall.
Wacheni niwaambie ukweli. Kama Philip
Mwenye ananipigia ache kupiga.
Evans, Evans, Evans.
ha?
Ya, ukiongea pasi ongea dakika 2 hivi, pia mwingine dakika 2 ndio tusikuwe tunangoja uongee 10 minutes.
I don't care as long as sijakuja kwenu nikaomba.
Sasa siwacha niongee na mimi nipewe dakika 2.
Okay, acha let me finish basi, acha nimalize.
Sasa uta finish 10 minutes. Tunakaa hapo tunakusikiza wewe.
Guys, tap tap na follow my guest. Tap tap na follow my
Okay.
Hata Popular hajapewa hata 30 seconds.
Good. Okay, Chicha kanini nitamaliza basi baadaye. Ningemaliza, I just had one last point and then I'm done, but you can talk, haina shida.
Maliza, maliza, maliza ndugu yangu.
Wewe nayo shamba.
Ndio nipewe nafasi.
Wewe familia kwa hii place iko hapo.
Alafu mute, kuna kachiwawa inapiga hapo kelele nyuma yako sana Chicha. Kuna kachiwawa inapiga hapo kelele sana. Mute. Inapiga kelele sana. Mwambie anyamaze. Aache kufeel the pain. The last point yenye Evans amesema and is very important is about mavazi bwana. Kuna tu kaheshima unafaa kuonyesha bwana. Ukikuja kwetu kuna maybe kaheshima nimepewa hapo, lakini sasa usikuje kuharibu hiyo heshima. Unajua ukikuja hata kama sikujui na ukuje kwetu, watasema marafiki wa jenerali kutoka Nairobi.
Up Clinton, sawa.
That is how they will be calling you, marafiki wa jenerali. Tu nini tu, kama we ni mwanamke vaa tu ka dress ingine yenye iko na heshima yake. Na wewe pia kama ni mwanaume acha kuvaa pencil. Tumekubali tu wengine wako na makende za kutingizwa, lakini acha kuvaa pencil, just wear something that is very presentable. Heshima ingine yenye hata unaweza wekwa kwa microphone uongee. Sasa kama tumekubali tu wengine wako na kubwa, wengine wako na ndogo, lakini
Ukienda kwa matanga jenerali, weka hii kitu hivi kama mwenye kona akili. Ukienda kwa matanga usionyeshane makwapa.
Haya kidogo Evans, nipe dakika 1 ama 3 tafadhali.
Haya, ndio hiyo microphone ina.
Na unikauntie ndio nipeane space. Oh. Kitu ya kwanza, guys, Kwenda matanga tafadhali ni kwenda kusaidia mtu ambaye amefiwa, kuomboleza.
Yes.
Na kwenda matanga kuingia live ni njia moja ya kusaidia. Kuna watu wako na marafiki hawangeweza kufika pale kwa hizo mazishi, but they can use your live stream to see what's happening there. Evans, I was live and people can witness wenye walikuwa kwa live yangu. People were asking me, "Chicha, hebu tumulikie tuonyeshe mama Mali Safi, tumulikie tuonyeshe bibi ya Mali Safi, tuonyeshe kitu fulani." I told them kama nadanganya Mungu yuko hapo. Niliwaambia let's respect everyone's private life. Mali Safi ni mchambaji, ni sawa, lakini hajawahi leta bibi yake online. Kwa nini mimi nikimbie kuonyesha? Kitu ya kwanza ni nini imetuleta kwa hii mazishi?
Very nice.
Tumekuja kuomboleza. Na pale nikiingia live sikuweka mimi hata personally kwa upande yangu sikuweka hata namba yangu pale, nilikuwa nimeweka sticker ya pole Mali Safi. Tunaelewana? Hata saa hii vitu zingine ambazo nasikia saa hii eti kuna watu wameenda pale mpaka wakazoom mpaka mabati mpaka mattress, it's totally wrong and disrespectful. And it's high time sisi kama TikTokers, tafadhali, wakati tunaenda pale mahali tumeenda, chenye tumeona pale, wacha tuachie hapo. Wacha tuachie hapo. Imagine kama ni mimi ningekuwa nimepoteza mzazi wangu kwetu nyumbani, pia kwangu kwetu ni wazi. Mkuje ndio wale mmetumulika pale, ndio mmemulika mpaka mahali mtu anakunya choo karibu mtu kanyage hivi uingie ndani. Usiposimama vizuri utaingia ndani ya shimo. It's not good. So pale kuna watu tumeenda pale na sababu zetu, na kuna watu, kila watu wako na ajenda tofauti tofauti. Mimi niko na gari, Evans. Hata kama
Ona, ambia huyu mwenye anasema nakaa kwa kichaka.
kidogo Kidogo kidogo, Evans, stop interrupting me.
Ambia huyo kijana nikiamua kumwanika hapa ata regret.
Kidogo please. Ni mimi Evans, ni mimi naongea, mimi si yeye, yeye ako huko na live yake mali yako. So mimi personally niko na gari, nikiamua kwenda safari ya Kisumu, nikienda safari ya mbali
Chicha, huyo kijana asipande gari yako, apande enda kwa.
Evans, tutulie, nionge nimalize. Nikienda safari, wale wako na gari wanajuanga. I don't know kina Philip, kina Clinton kama Mungu amewajalia na wengine wako hapo. Ukienda safari lazima ukuwe na kitu, hata kama unatembeaga na karibu hata 20,000 kwa mfuko yako, because kwa barabara anything can happen.
Yes. Hujui? Yes.
Hujui kitu itafanyika kwa barabara.
Hiyo ndio kweli.
And another thing, kuomba sio mbaya, but ukiwa kwa mazishi, maliza mazishi, omba mtu kando, mahali kando, lakini usiombe pale ukiwa kwa mazishi. Tayari ushaitisha hii, unaitisha hii, nisaidie hii, nisaidie hii, nisaidie hii.
Yeah. True. True.
Na kama kuna kitu nilifanya kama hiyo tukiwa live kwa mazishi, mtu yote akuja aseme Chicha, tulikuona hivi.
Teacher, you are clean.
Lakini
But kuna venye live zingine kwa watu wenye ulitembea nao ilionekana, hizo ndio tunakemea.
haya Over.
Ndio maana unasikia wako bitter.
Haya, Nikimalizia kusema hivi, kuomba sio mbaya, kila mtu ako na watu wake. Personally, ukitaka kuenda mahali Collins, naweza ongea na
But kwa matanga it's prohibited. Yeah, watu. Kwa matanga it's prohibited.
yeah. Kwa wakati uko mahali unaweza ongea na rafiki yako kando, mwambie ni aje rafiki yangu, nataka kuenda mahali fulani, si uniongezee hata hapo mafuta. There's nothing wrong, lakini kufungua live pale kwa mazishi, ushafika pale na kuomba hiyo pesa, that's wrong.
Fair!
Haya,
Hawana hata fair. Wana yap yap kama mangulusumu huku TikTok.
ingine Collins, yani nani Evans, saa hii mimi hata nikiachwa Kisii peke yangu bila mtu nitarudi, nitaenda kwetu na nitaweka mafuta, nitafika Nairobi bila hata usaidizi ya mtu.
Left, right and center. Utaenda kwenyu na utulie. Uko sawa? Thank you.
Tunaelewana? Haya, ya mwisho
But they are empty the best. They are even making noise behind your camera.
Nikimalizia, kuna mtu ameniuliza nimevaa vest. Tafadhali, sometimes tusikuwe ni watu ambaye hatuna tunatafuta njia ya kutrigger watu watusiane.
Hata wana 2,000 ya BNB.
Kuvaa vest unaweza vaa. Personally, that environment it's very hot because iko karibu na lake. Kwa hivyo mimi kuvaa vest, nivae nguo yangu moja siku tatu nne, there's nothing wrong with that.
Kwa matanga tunasema kwa matanga.
Na kama ni kuomba, ukiona Chicha anaomba sana, pia uko na platform yako, fungua live. Mimi personally kama si kuomba ningekuwa nachungia watu ng'ombe. Nimeomba mpaka kutoka kuchungia watu ng'ombe, saa hii niko na gari, hata kama ni mzee, na saa hii Nang'ang'ana na kimbia kwa msitu kwa ajili ya kuombaomba mpaka saa hii watoto wangu wanasoma vizuri, wasipitie shida ambayo nimepitia. So guys, hata kama tunakona maneno, let's be tukuange tunaongelea vitu zingine zinaeleweka, tusikuwe tunatafuta maneno yenye hiko.
Mute.
Tunajua hatupendani.
Chicha, Wacha sasa tuambiane watu wengine ukweli yenye itawauma wayapiap mpaka kesho kutwa. Sasa wewe uko sawa. Chicha, uko 100% okay. We agree with you, you are a good servant. Hata watu wengine ulibeba lift. Hata kama huwezi wasema, lakini hiyo iko important. Very very important. Kuna watu ulipea lift wameweka standard yao ya juu kuliko uwezekano yao, na wanatusi watu, wako in negativity, wanakutumia pia wewe uonekane kwa picha mbaya, lakini umebeba mbegu mbaya kwa gari yako ambayo wewe mwenyewe umejinunulia. Nani ananielewa? Wao wenyewe wako na tabia maovu maovu na wataki wakemewe. Wameoza, si kimwili, si kiroho, si kipesa, lakini wako na mdomo hata kushinda umri yao. Mtu ako na tabia mbaya, ni mchafu, jina yake ni chafu huku nje, lakini ukimwambia ukweli anaenda anazoazoa maneno machafu na kukuja kuyapia wajinga wenye wanamuwatch kwa hiyo njia. Unaona, wewe mwenyewe unaweza kuwa clean, lakini mbegu ambayo uko na tamaa ya kuwabeba kuwapeleka huko ni watu wajeuri, wenye viburi, hawana shukrani, na hata wakui wakijikalia chini wakijitazama wao wenyewe, wakae wakisema mimi ni msee fulani fulani najirepresent sehemu fulani fulani. Kuna huyo mtu sifichi na sina aibu na niko na nguvu na niko na hiyo uwezo ya kusema. Umebeba King Master, umebeba, umempea lift na I can prove that. Hakuna kitu amekulipa Chicha. Nasema hapa kwa hii live kama watu 1300 wako, umepeana lift, but mwenye umepea lift ni mjinga ya hali ya juu. Mwenye umepea lift ni kama mtu anamficha, mimi sitamficha. Anaenda kujipendekeza kwa matanga, mavazi kwanza imeoza. Mtu amevaa vest, uko kwa matanga ya mtu unaonyeshana makwapa yako yenye hujanyoa, alafu hapa anakuja anaanza kuniongelelea, anasema ati mimi naomba kama yeye. Ashainiona kwa platform gani? Eh?
Wacha nikurekebishe mahali. We may have differences. Sometimes we can agree, disagree.
I don't have a difference with anybody.
But kusema tu ukweli, kutoka nitoke Nairobi niliambia watu ni aje, ni gari nitapeana, nitusaidiane tuweke mafuta tufanye nini? Twende pale Kisumu. Ukweli King alitoa yake ya mafuta, Cindy akatoa na Janabi. Sasa sitaki niwekwe, sitaki nidanganye jameni. Alitoa yawa.
Na kwa hiyo unapata wana mdomo, wana mdomo, wana mdomo.
Evans, kuna kitu moja nataka tuongelelea. Hii tabia ya kujiita celeb inafanyanga sometimes mtu unafika mahali umaisikia mahali unasikia like ni kai kitu imekuuma like eti wewe ni celeb, mtu anakuja hata kukusalimia ni kama hata utaki, ushajiona, yani unajiona wewe uko juu na wewe ni mtu wa kuomba hii TikTok kama Chicha na watu wengine. Jamani, jina celeb si mtoto wange kwa nini kwa midomo zetu?
Evans charaza, no, sicharazani, wachana nayo. Hizo ni
Hii jina muitoe jameni, inatufanya ni kama wengine wetu hapa out of TikTok hatujulikani.
Mtu unapatana badala ya kuwe kwa matanga a represent matanga venye maybe ulifungua live ili mafollowers wako wajue maybe unakwanga ukifanya maneno positive ama unakwanga supportive. Hiyo ni kulingana na mafollowers wako. Mtu ako pale lakini anaombaomba left hadi samaki. Uko kwa matanga na unaomba hadi ya samaki. Fish za Homa Bay za 200.
Evans.
Samaki. Ukiambiwa hivi uko kwa kamera, mdomo ni kama imetombwa.
Mdomo pere pere pere. Hati kwao ni msitu. Yeye kwao yenye iko Dubai, mbona asikae kwao? Aliwekwa na mdogo wangu. Mtu amewekwa hadi na mdogo wangu. Mdogo wangu ambaye mimi pia nilikuwa naishi na yeye. Ako na hata uwezo ama nguvu ya kukuwa anani address. Huyu ni mtu aina gani? Mtu amewekwa na mdogo wangu ambaye nimeishi na yeye, nimelea. Akapigwa, akacharazwa, akakanyagwa na akatupwa. Akakuwa reject. Na akakuwa tena kiburi kwa wale wenye wamekuwa na uwezo ya kuwasaidia saa hii. Mtu kama huyu ananiambia nini? Ama anaweza kuwa hata na nguvu ya kusema nini kwa live yangu? Na wenye wanasema Kolo ni shida, Kolo ana shida. Nimesikia wanacharaza Kolo. Kolo ako na hata uwezo ya kuwashinda. Mtu mwenyewe amekushinda. We unatembea mguu, mtu mwenyewe hata kuwe na Toyota 110 amekushinda. Juu venye ana locomote ni different na venye una locomote. Una move in foot car, yeye ana move in diesel car or ana engine.
Evans, Evans, watch ni. Sikiza hapo kwa 1110 mimi Chicha, kama mimi Chicha gari yangu imeumia jameni, nimetusiwa ni lori sijui mara ni nini na Masha, niambie mahali Amali anapatikana. That's the solution. Sasa nimechoka.
Unasema
Where is Amali?
Evans, Evans.
Dave, ongea.
Okay, mimi nilikuwa nataka tu kusema a funeral should be more of a grief. Haifai kuwa something that is fun. And pia it should be something to protect the bereaved dignity. Like we are protecting the family that has lost the person. Tuna protect dignity yao. Supporting each other is okay. Na tukienda kwa matanga, we should behave venye tumepata huko. Unaona, ukipata wanakula something that you don't like, don't show upendi. Unaona, ama ukipata there are some things that are so different than what you expected, because I'm very sure hii space TikTok always make us kind of neutral, but we are coming from different backgrounds. Then you'll get 90% of watu wenye wanatukanana hii TikTok, they always come from very poor backgrounds.
Guys, mtu akiongea na waomba watu 1.5 munamfollow tu. These people have very good wisdom, but hawana ile uwezo ya kuwafikishia hizi jambo. Mtu kama anaongea, naomba tu umfollow. Yeah. Yes.
So utapata like 90% of watu wenye wako TikTok so toxic kwa hii space, they always come from a very poor background.
Thank
So unapata sometimes umeenda kwa kina msee upate this is not what you expected, but hiyo ni matanga. Let us try to retain the dignity of your family imepoteza mtu.
Yes.
Haufai kwenda kwa matanga, then maybe uingie live uanze kuomba maybe food, sijui nichangieni this food and food. You know, hiyo time unaharibu reputation ya family. Wanasema like, ah, these people hawataki chakula tulikuwa tumepika huku, or wanajiona wametushinda. You understand? So I think what I'll say and what I'll still say, matanga is about retaining the dignity of the bereaved family. Hata kama mko na beef, mko na differences aje, umepata mattress ya kwao ni different na yako, kindly hide that for the sake of the family that is bleeding.
You are very wise, Dave.
Alafu Alafu nani, Evans, mimi najuanga, najua mimi nimeenda marafiki zangu wangu like 90% ni Wasapere na wamenifunza mambo mingi like ukienda matanga
You see.
Ticha, dakika moja, dakika moja.
mazishi.
Niko hapa Londiani Junction. Comment section. Si kuzoom mattress kwa kina mali safi, ni mattress ilikuja kwa kamera yangu tafadhali. Ni mattress ilikuja kwa kamera yangu.
Oma.
Mimi si kuzoom mattress, ni mattress ilikuja penye nilikuwa na record. Tafadhali. Otherwise I did not do that intentionally because at the end of the day sana hapo kwa kuzoom mattress, otherwise hata matanga ya kwetu najua mtachamba. So Hiyo ni part and parcel of TikTok. There's nothing we can change about TikTokers. TikTokers ni wale wale. Watakuja wakuanike mpaka na mama yako, oh, hiyo sanduku ilikuwa cheap. Hiyo kaburi ilikuwa tu furahia huyo mkufi yako. So hiyo ni kawaida ya TikTok, sawa? So mi si kuzoom chochote, ni mattress ilikuja kwa view. Evans ni cameraman, ni ile wakati una roll hivi alafu mattress ionekane kwa kamera. So poleni, nimeshapigia hiyo familia na wabaya mattress mpya na kitanda. Asanteni.
Wacha nimalizie point yangu. Nilikuwa nasema hivi. Mimi marafiki wangu ni Wasapere like almost 80%. Hata mahali nimeenda either ruracio vitu zingine hizo nimeendanga sana huko. Na Wasapere wamenifundisha hivi. Ukienda mazishi, mazishi ni mnaongoja mnamaliza, yule mtu amefiwa, mnasaidiana. Hata kurusha mchanga kwa kaburi mnasaidiana hapo. Au ijalishi umevaa viatu gani, kama ni expensive ama umevaa nini, mnaingia hapo, mnasaidiana, mnamaliza ile safari kabisa. Mkishamaliza ndio mnatoka. Ndio mnatoka.
Usonga kwa end ulipe mkopa ndio urudi hapa we pia nawe.
So
unawezaje kuja hapa na umebaki na 1 hour ulipe mkopa? Wanakukatia network ukiingia live. Ha. Lipe mkopa ndio upande juu guys.
Can I continue? Should I continue?
Yeah, you are very right to continue.
Yes, so guys, kwenda mazishi, it's not about road trip, it's not about kwenda kuona umeonekana pale. Mazishi ni mkae na ule ambao umeenda pale kuona, mnakaa at least after mazishi mnakaa, mnaambia pole mtu, alafu ndio mnaenda. Then hata kwa kaburi ikiisha hivi kama marafiki kwa mali safi, hata wakati watu wanarusha mchanga wapo vijana wa kijiji wamelemewa, chukua jembe, chukua spade.
Azam kufunza hiyo kitu inabweka nyuma yako, hizi matendo yenye unatoa advice hapa. Mi napenda ukweli. Anza na hiyo kiumbe ambaye inabweka nyuma yako, inapiga kelele na matusi na anajua kwangi right. Yeye watu wakienda left kwa ndoa ilimshinda, ikienda right kwa wamama imemshinda. He is a reject.
Popular ni kitu.
He is a reject. He's making unnecessary noise. Haya, tuendelee, Chicha.
So, I expected na ikuwe funzo hata mahali kwingine tunaenda, jameni. Mambo ya kuweka chai sometimes guys, ya waheshimu hata mtu ambaye amekufiwa, ya mtu umekuwa na mkufiwa tena ndio unakuja unapata unacharaswa online left right center, chai ndio imewekwa, it's not right at all.
Mtu anaanza kutusi Kolo.
Jameni.
Mtu anaanza kutusi Kolo na vitu zenye amehaya, akihaya gari amenipromote guys. Kolo alihaya kwa kampuni yangu. Ukiwa na uwezo ya kukua na unataka gari, usikue kama huyo Ngolosomo. I'm not afraid. King Master ndio mtu mwenye anachukia the fellow TikToker na kuna wivu yenye sijaiona. Hii naye nasema
Lakini Evans, mnaulizana nini na nani?
Teacher, siulizani kitu na huyo juu hata hayuko kwa standard yangu ama mahali ninakuwa naongelelea watu. Unaona? Wacha nimpe a little attention. Unaona huyu jamaa umebeba?
Popular anajifanya mrembo, Popular anajifanya mrembo na anakula ngwashe. Tuendelee.
Unaona huyo Ngulusumana yapo huko nyuma? Unaona? Sina uwezo hata kumuaddress juu hata he knows nothing. Kazi yake ni kuyap tu TikTok. Nimesikia kicharaza Kolo ambaye ni client wangu. Time anamcharaza hivyo Kolo ambaye alihaya gari na mimi ataona vibaya.
Sasa wewe naye pia acha nikwambie mahali umekosea. Sasa wewe hata kama ni client yako, kama walikuwa vita na yeye yake na Collins, wacha wamalizane ndugu yangu.
Sikukuwa nakuja kumwaddress.
Sasa usiingilie tu juu sasa huyu ni client wako. Hata mimi Collins rafiki yangu, hatujaichambana mimi na Collins.
Wewe ni broker.
But mahali wanakanyagana na King Master, I'm not in. Wacha wakanyagane pekee. Usitetee mtu juu yeye ni client yako, ama mimi nitetee Collins juu ni rafiki yangu sana.
Sijamuingilia, yeye ndiye amekuja hapa akasema mimi ni bega. Teacher, tuseme ukweli. Teacher, tuseme ukweli. Amekuja hapa akasema mimi ni bega. Ati naombaomba kama yeye. TikTok.
Ya wako Evans, hata mimi nilisema hivyo ukaniambia wewe si muomba.
Na kila maoni si mimi ndio nimetoa, nimevuruta hadi comment section tukaongea.
Si hata mimi nilikwambia mimi ni omba omba, wewe ni omba omba, ukanirekebisha bila kunicharaza.
Nimevuruta hadi comment section, nimevuruta kila mtu, wametoa idea yao. Mbona hii yangu ya muumiza? Mbona yangu ya
Na Masha, kanipe namba ya Amali jamani, sitashinda nikiondesha Subaru nikikanyawa. Subaru yangu yaitwa lori. Nipe namba ya Amali jamani, nimechoka TikTok watu.
Nani amesema uko na lori?
Anya, Namasha, Namasha, Namasha,
Namasha ongea. Ati nini? Ati nani alisema gari yako ni lori?
Namasha. Sister, dadako kaniambia gari yangu ni lori, nikamwambia yangu sijachukua kwa Amali.
Alisema unajua nani dadango ana bipolar, labda alikuwa ameona ile ngurumo yake ni tofauti na ya Aria. Usimchambe pia. Ni sistangu jamani.
Nikamwambia mimi mwenyewe, nikamwambia nikome, yangu sijatoa kwa Mali wala sijaenda Kitui.
Alikulipa fuel. Alikulipa fuel. Alikulipa fuel. Yes or no?
Aliepa.
Aliepa ama alikulipa?
Sikiza nikwambie, sikiza. Tukitoka hapa tuliweka bajeti, tukifika kule matangani, kila mtu tusaidiane kuwekeana mafuta.
Ya kurudi.
Kafika kule Homa Bay, dadako mwenyewe akabururuka na ndege kaniaja kwa mataa kaka.
Sio kumaanisha.
Sasa yuafika pale Nairobini, yuanza kusema oh, Chicha gari lake.
Maybe ngurumo ile si kwa ubaya, lakini maybe yeye amezoea lakini yako ni pa, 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 pa.
Nikamwambia mimi atanikoma, yangu sijatoa kwa mali wala sijaenda Kitui.
Unaona, hata we elewa tu, ni dadangu, tafadhali usimuone kwa ubaya.
Subaru bila kinyambi si Subaru tena.
Hajamaanisha, amenipigia simu, hajamaanisha. Labda ngurumo tu, ngurumo ndio inaleta shida guys. Ngurumo.
Na mimi nakwambia nikikanyaga hiyo Subaru Evans, wewe nakwambia watanionea kule mbele, manake spidi naenda nano ya 150 na kupanda juu kaka. Lakini haya comment section ndio wamekuja wakaniambia Evans, Chindi amekukanyaga, tumekuja kuangalia hata kama labda upumui.
Comment section inakuanga shida juu inabeba watu tofauti tofauti. Kuna wale wanakupenda, kuna wale wakuchonganisha, kuna wale watakuunganisha, kuna wale watakupenda na kuna wale wenye watakufuatilia kukuambia ukweli. Inabebanga tofauti. Pia wewe jua yenye una consider na unachukua jambo.
Ahono finest. Nilisikia una mtu. Si ufeki tu hata useme Chicha ni kama nipate makaratasi ya kukuja majuu, nichimbe hata kaburi. Nichimbe hata kama ni makaburi US.
Ushasema na kukujia. Nilikuwa nangoja tu mtu akusema.
Yao. Sina ama mnitafutie Achusa. Achusa mwenye hata kama bora tu ako na nguvu ya kusaini properties. Properties zinifikie. Mwenye anaweza shika mkono kalamu tu asaini. Bora tu ana jamani.
Evans utoe wapi kombi? Toto ndike, Bobo Ndike. Tafadhali achana na mimi.
Mimi naye sijui siku hizi naangukianga watu kama kina Namasha broki broki. Mtu hajai kafika hata Tanzania. Wengine wakipata watu wamefika majuu.
King Master ni mtu mwenye anachukia maendeleo ya mtu mwingine kama mjaijua. Hiyo naye ni mimi na yeye, mtu asimtetee. Hiyo nimesema ukweli kutoka moyoni wangu. King Master kama umekuwa kwa mahusiano na yeye alafu uendelee kumshinda, alikuwa na Collins, Collins ako na iPhone 3, ako na gari, amehama, inamuuma, ana wivu.
Papa Lewizo ujambo. Papa Lewizo.
Hii ni bila chuki, nasema ukweli. Wa kurekoda rekoda mpelekee, wa kumwambia wamwambie.
Hebu tulia kapa kutulia Evans.
Ameona Cindy, wewe Chicha mute. Ameona Cindy alikuwa na yeye almost miezi 6, lakini hakuna maendeleo. Yeye ameendelea, Cindy ako na haria, ako na uchumba, inamuuma. Hata Chicha wewe mwenyewe atakuja kubadilika na wewe. Wewe mwenye umembeba na ukabeba maisha yake, maybe akilalalala kinyamba nyamba kwa gari na ukiwa na yeye, kuna siku tu atakuja kukugeuka. Ni mtu ambaye ni kinyonga kwa hii TikTok, hajui mwelekeo yake ni wapi, hajui njia ya maendeleo ni wapi, hajui njia ya ndoa iko wapi, hajui njia ya familia yake iko wapi. Nasema hii ukweli kutoka moyoni mwangu, bila chuki, bila anything, ukweli tupu. King Master is the confused TikToker hapa.
Na kama atachukua hii mawaidha yangu ikuwe msingi, itakuwa chanzo cha mabadiliko kwa maisha yake. Na hapendi kuambiwa ukweli. Ukimwambia ukweli ndiye anaenda napotea zaidi.
Mamu, Mamu tulia.
Zaidi.
Mamu tulia, Mamu tulia.
Hata kama wengine wana grow kama kwa wanawake, tuseme for example, anachukia saa hii Kolo, amehire Prado, yeye amebebwa na lift, Chicha na mficha. Chicha na mficha.
Mamu tulia.
Unaona? Amebebwa na lift. Inamuuma mwingine ako na Prado, yeye amebebwa na lift, anaombaomba hadi kwa matanga na kuweka namba yake kwa screen. Mapenzi hadi mwenye alikuwanga na sponsor uendaenda Mombasa, alienda akaleta kiburi kamwacha.
Kwa nini katuingiza sisi kwa mambo yenu yote?
Sasa ni mtu saa hii ako in open desperation.
Mamu tulia.
Sasa Eh?
Mamu tulia. Sasa
Hakuna mwenye namchukia, mwenye anakupenda atakuambia ukweli. Nampenda ndio maana namwambia ukweli. He is desperate and is confused. Hajui aende wapi, hajui arudi wapi, hajui aanzie wapi. Ndio maana unasikia na yap yap na kunini TikTok. Very desperate. Akiangalia side ya Cindy ako kwa ndoa. Kolo ame move on ako sawa. Akina Victor wako sawa.
Hao watu wa comment section tena wanasema Upandishe Cindy na huyo Cindy ametoka kunichamba saa hii.
Yeye ako tu hapo katikati.
Mimi nimekuwa mzuri kwake, hata siku ingine watu wanamchamba hapa, mimi naenda kwake namwambia Cindy tulia, it will be well.
Nyinyi mmechambana, mimi kwangu ni dadangu.
Yeye tumeenda mahali ameshasahau, ndio huyo ananikanyaga hapa online.
Ako wapi nyuma muyeyu?
Mimi natoroka.
Moderator mkimuona mpandishe, niko na sharp moderators. Unaona?
Mimi na
Mimi I'm talking about King Master and the attention that he need from me, I will not give you King Master. Juu nikiamua kukuongelelea kwako wenyewe utakuwa unajiregret kwa maisha yako. Na sioni need ya kuambatana na wewe. Wewe ni kipii kwangu, kipii, kipii. Wewe ni kipii bado kwangu. Unaona?
Ni mwapi ndani?
Mamu tulia. Recho. Recho.
Yes.
Unafanya nini kwa chai?
Cindy hayuko.
Hapana.
Guest wameenda wapi? Wa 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 wa. Nilikuwa na receive simu ya Cindy. Alikuwa ananiuliza namuita, mimi namwambia watu wananiambia nimpandishe na simuoni. Ha. Hatuko kwa chai jamani, msichukue tuko kwa chai. Ma moderator accept each other and bring everybody that was here. Hiyo ndio kazi ya moderator. Ya mrudishe Chicha, mrudishe watu wenye walikuwa hapa wanatupea mawaidha mzuri. Ni vizuri kufundishana na kuelimishana. Sisi wote ni wana TikTok, si kwa kuna chuki, hakuna chuki kati yetu tafadhali. Nikiambia King Master ukweli ni ukweli ambaye inabadilisha maisha yake. Haimaanishi, inamaanisha ni kibinafsi nishamwambia maybe na hajasikia. Kama kuna hiyo uwezo ya kukuja kuniita bega kama yeye, ati mimi ni bega, kumaanisha kuna heshima ambaye hatuna, yenye mimi najua iko lakini hatuna. Eh? Simchukii na sitawahi mchukia juu mimi ni binadamu mwenzangu, tunapatana sehemu tofauti tofauti, tuwaongea sehemu tofauti tofauti kulingana na wakati fulani. Yeah. Simchukii, but he's a confused element that is doing the wrong things with close people and known people, but these people, they are not capable of telling him the truth. Na hizi ni truth ambaye tumejadiliana maybe kisirisiri. Ha? Kijana anaenda na mavazi bovu.
Kijana anaombaomba kushinda kupe ambaye inanyonya ng'ombe ya Meru. Anaongelelea kwetu, yeye mwenyewe msingi ya kikwake hana. Hana. Mimi apart from TikTok, even if I was begging on TikTok, I can still do kahaya and I do my business. What is he doing? Tuanzie hapo. What is he doing? Alikuwa rafiki ya Cindy, wakachumbana na Cindy, wakalalana naye, wakapendana, akatemwa. Kwa sababu gani? Ya kukua mjinga na udhaifu yake. Akaanza urafiki na Kolo kwa sababu alikuwa na chamba Cindy. Kolo naye akakuwa mwerevu, hakumwambia ukweli hapo hapo, akamtema. Kolo maisha yake imeendelea saa hii, ako na iPhone 17, anaishi kwa nyumba mzuri, ana haya gari, hata kama na haya ni gari nzuri, na yeye anaomba lift kwa Chicha akitaka kwenda nayo huko, inamuuma. Ndio maana unaona na yap TikTok, inamuuma. Inamuuma. Ukiambia mtu ukweli kidogo hivi, wakati amekupoka naye umebasi kidogo, sasa anaanza kuoza, anaitake it as a content, anaenda anafungua live kwanza kusema vitu kwetu ya muhusu na nini. Alikuwa kwa ndoa na sister yangu, ndoa ikaharibika. Sister yangu amejimanufaa kwa kununua hadi gari. Hata kama tunaona na kuroboi ni kwetu, yeye kwao hana nini enye anaweza kuwarepresentia? Yeye kwake mahali anaishi hana nini? Tusemane ukweli. Amefika kwa matanga akaonyeshana ishara za kuombaomba huko, anaomba hadi pesa ya samaki, anaomba pesa sadaka ya kupeana hadi kwa matanga hana. Kumaanisha hata kama baraka inakuja haipitii kwake, inapitia mtu mwingine mwenye alitoa kutoka kwa roho yake. Tusemane ukweli na ukweli tuweke huru. Kariambo to wacho na riambo. Ng'ato kwa nyaka 50 mimiyo pasta e TikTok. Obiro koni ang'o? Obrag nyaka gi glass mag Airbnb ok kata mare. Ng'ato inyiewo ne TikTok chocolate aleta mar gimoro mar 180 ni. Dichuo mang'ongo ma mande opong'o yiengo pile pile TikTok ka. En go ni tang'o chocolate ni oyawe box. Ofuo koso ok ofuo? Ofuo koso ok ofuo? Gimopidh nyaka gi nyaminwa matin. Nyaminwa matin luwa mar adek. Koro an onyalo konang'o? Ng'ama dak gi ng'ama nopidhe. Mimi mwenyewe nimelea mwenye alikuwa naishi na yeye kama mpenzi. Ng'ato tiyo loko higni, higni. Amefanya kazi miaka ngapi Qatar? Kurudi hapa ujinga tu, akaingia kwa ndoa, akapigwa kama burukenge, akakonda kama kitu ingine. Wa TikTok bado wakamhurumia, wakabeba maisha yake. Mama akajaribu ikashindikana, marafiki wamejaribu hata kumadvise, kiburi. Mtu ana brag mpaka na glass ya Airbnb, glass ya Airbnb. Unaenda kwa matanga ya mtu mwenye unaita rafiki, unatembea na vest na makwape yenye haijanyolewa. What are you even showing the villagers? Unafika kwa center ya matanga, mtu mwenye umeenda kucomfort, unaomba hadi pesa ya samaki. Bado unaweza ambia nini watu TikTok? He's a reject from friends, family and everything. Then he doesn't want to be told the truth.
Kiburi amepandisha kama milingoti. Kiburi. Mane otemo yieke TikTok ka tiyo jony chalo ginene. Nini? Iluongo nang'o? Propeller mar pong rengo bongo. Oyiengo mande matinde mande bo jony kode. Okono ang'o e TikTok? Ochako pimo ang'o? Anaambia nini watu? Anaambia nini watu? Unapandisha kiburi, uwezo wako iko chini, standard yako unapandisha, hata mwili yenyewe iwezi nyauka, iwezi nyauka. Emomiyo idhero go ichalo tok laptop ni i. To idhero go kiwuotho kata street. You are a reject. You see yourself as a somebody but you are nobody. Mi anachamba kwetu, mi mwenyewe nilijenga mansion hata kabla sijaingia TikTok. And nini anaweza niambia? I built a house even before I joined TikTok. I bought lands. I have deeds. What is he even telling me?